Yes, mtazamaji wa FETY Media, ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa ndani ya FETY Media kama kawaida yetu kuletea habari mbalimbali kuhusiana na mikasa ambayo ndugu zetu huko mtaani wanakutana nayo. Mbele yetu hapo ni kijana ambaye ameweza kukutana na mkasa mzito sana katika upande wa mahusiano. Aliweza kunipigia simu na kunisimulia kwa ufupi, nami nikaona sio mbaya tushare hapo na wafuatiliaji wangu wa FETY Media mpate kufahamu ni kipi ambacho kimeweza kuendelea. Vipi?
Ah, fresh bro, inakuwaje?
Kwema?
Kwema kabisa, hali vipi?
Hali shwari kabisa. Vipi kwa upande wako?
Ah, fresh mwanangu, tunashukuru Mungu.
Najua ulinipigia simu lakini ndio hivyo, siku ya juzi sikuweza kutokea, lakini sio mbaya.
Leo siku nyingine tumekutana inshallah.
Okay, sasa ule mkasa wako ambao umenisimulia kwa ufupi, ningependa uanze hapa moja kwa moja ushare na wafuatiliaji wangu hapa FETY Media wapate kufahamu ni kipi ambacho kimeweza kukuta.
Ah, bwana, si unajua katika harakati za maisha unaweza kupita huku na kule afu ukaja kukutana na kitu ambacho unakipenda. Tunajua si wanaume, unakutana na mwanamke ambaye unampenda afu mwisho wa siku ndo hivyo vurumai zinakuwa kibao.
Tunataka tufahamu mwanzo ulivyokutana na wewe mwanamke wako ilikuwaje mpaka inakuja kutokea hii.
Bwana, mimi kuna mchumba niliwahi kukutana naye, ilikuwa pande za Dodoma hiyo. Kipindi nilikuwa bado nipo skuli, nilikuwa nasoma. Nakumbuka nilikuwa kama form 3 hivi, kidato cha tatu. Nilibahatika kupata mwanamke fulani hivi, nilikuwa nasoma naye wa kidato. Sasa nilivyompata yule mwanamke, katika harakati za kumtongoza nini, kumfuatilia hivi na hivi, akawa ile anayumba, si unajua ananikataa kataa nini.
Anaokataa.
Sasa si unajua si wanaume babu, pita hivi na hivi, nikaona huyu ananizingua, basi ngoja nitafute kitu kingine niendelee nacho.
Ulitumia muda gani kuhangaika kumtafuta mwanamke na
Huyo mwanamke nitumia kama miaka miwili, maana tangia nipo naye shule ya msingi namfuatilia, kumtongoza, namfuatilia, lakini bado akaa ananiruka. Nilipokuja kufika sekondari kidato cha kwanza cha pili, kumfuatilia bado akaa ananiruka, lakini yeye ndio ikawa sababu ya mimi kupata mwanamke mwingine tofauti na yeye. Nilivyoona ananizingua vile, mimi nikaamua nitafute mchumba mwingine pale pale skuli. Nikaja kumpata mwanamke mwingine ambaye kiukweli alinipenda, afu mimi mwenyewe nilimpenda sana, nje na yule ambaye akaa ananizingua mara ya kwanza. Sasa baada ya kumpata huyu mwingine, huyu ambaye nikaa namfuatilia kipindi chote hiki ananizungusha nini, ndo akaja kuanza kuona umuhimu wangu.
hapo alikuwa anajua kabisa unatoka na mtu fulani.
Baada ya kujua kwamba mimi naanza kutoka na mtu fulani, yeye ndo akaanza sasa, yani kama kuna kiwivu fulani hivi moyoni mwake kinamuingia. Huyu mshikaji vipi kanifuatilia mimi, sasa hivi anaanza kutoka na huyu mshikaji na huyu dada vipi?
Pengine labda alikuwa rafiki yake.
Hapana, hakuwa rafiki yake, lakini walikuwa wanaishi kijiji kimoja, walikuwa na mazoea sana.
Sasa.
Baada ya hapo mimi nikaamua nianze kutoka na yule mwenzake. Baada ya kuanza kutoka na yule mwenzake, yeye sasa nilikuwa namfuatilia kipindi chote, ndo akaanza kudata na mimi. Anakuja kwangu, anatuma wala marafiki zake barua kibao, bana mimi nakupenda nini na nini hivi na hivi. Mbona umeamua kufanya hivi, umeanza kutoka na mwenzangu? Oh. Kaambia hamna, mimi sio kwamba nimeanza kutoka na mwenzako kwa ajili ya nini, kwa ajili ya wewe. Unajua moyo wa mtu ukiwa unatapatapa kutafuta sehemu ya kutulia, jitahidi kuelewa. Sasa mimi nikaa nahangaika na yeye, afu kuna wengine wanateseka juu yangu. Kwa hiyo nikaona bora hata niwe na mwenzake, sio yeye anayenisumbua. Bana, tuendelea na mahusiano na yule mwenzake. Na yeye vile anakuja ananilalamikia, bana mimi nakupenda hivi na hivi. Si unajua na sisi wanaume babu hatujishiki. Kwa kumiliki pisi mbili kawaida. Nikaona haina shida. Kwa kuwa yeye anakuja kwa kuafu analia ananipenda, haina kwele, ngoja mimi nimkubalie. Nikaja nikamkubali mwanangu. Kisha
Kwa mara ya kwanza unamkubali, alichukuliaje? Au alikuwa kipindi gani?
kwanza kwa mara ya kwanza namkubali, namwambia bana poa. Umetaka kuanzisha mahusiano na mimi, haina shida. Poa. Tukaanzisha yale mahusiano. Kwa yeye alifurahi sana mimi kuanzisha mahusiano na yeye. Yaani aliona sijui kama kitu gani yani kimemtokea. In short alifurahi mimi nilipoanzisha mahusiano na hivyo ukubali kwamba bana poa, mimi nitaanzisha mahusiano na wewe. Alienjoy kifupi, mimi mwenyewe nilienjoy na mapenzi yake nilienjoy sana kuwa naye. Hivyo bro. Basi baada ya kuja huyu wa pili, baada ya kumkubali ambaye alikuwa ananisumbua kunisumbua nini, huyu mwenzake sasa nilikuwa naye muda wote akawa amegundua kwamba huyu mshikaji mbona ile anaanza kutoka na huyu mwana mwingine tena.
Vipi? Nikaita kama tafulani fulani hivi kati yao wawili.
Kuweza kuja kuuliza.
Aliniuliza huyu wa mara kwanza alikuja kuniuliza, bana vipi, mbona kama nasikia unatoka na huyu mwenzangu, shida nini? Lakini bahati nzuri huyu ambaye nilimtongoza nilimfuata mimi, huyu kanielewa mapema. Kwao kidogo alikuwa wakishua, si unajua. Kwa washua nini, kwa mazingira yani alikuwa ni mtu ambaye hana shida, si unajua, unajua kwa washua hana shida na kitu vidogo vidogo. Ila huyu mwingine ndio ile ilikuwa maisha yake so mazuri sana, kawaida tu. Kwa ndo hapo mwanangu akaja kuniuliza, mbona kama unatoka na mtu fulani? Nikamwambia da, hamna bana, mimi sitoki naye. Ndo hapo huwezi kumfungukia mwanamke ukweli, hata ukiwa unatoka na fulani, huwezi kumfungukia kweli bana, natoka naye unavimba nini, hamna. Nikamwambia bana, mimi sitoki naye. Namluka hivyo. Yule naye sasa huyu wa pili aliyenifuata akaja kuniambia, basi Omari, naomba uachane na huyu, mbona mimi nishakuwa na wewe. Nikamwambia basi usiwaze, mimi nitaachana naye kwa kuwa wewe ushakuwa na mimi na kitambo nishaanza kukufukuzia, mimi nitaachana naye, usijali. Nikaa nawapanga hivyo, nawapanga hivyo, nawapanga hivyo. Hivyo tu mwanangu, tuliendelea na skuli, skuli, skuli. Wote nikaa naendelea nao fresh. Na
Uliwezaje kuwamudu wote wawili kwa wakati mmoja na wanajua?
sasa mwanangu, si unajua wanawake. Unajua wanawake, mwanamke bro ni kiumbe fulani hivi. Kwanza naamini mimi mwanamke ni kiumbe ambaye akikupenda anakupenda kweli. Yaani mwanamke akifall in love kwako bro, sio anabahatisha.
Kuna maana wote wali fall love kwako.
Bro, mimi mwanamke hakika wote wawili mimi walitokeaga kunipenda. Yaani walinipenda sana sana, yani sana. Sio kwamba nadanganya au najisifia. Tokea kunipenda afu mwenyewe nikaa nawaelewa mazingira yao, nikaa nawaelewa nawazingatia, yani ilikuwa hivyo kaka. Niliendelea nao wote wawili. Kaja kutokea huyu wa mara ya kwanza ambaye nikaa nimemkubalia, akajaga kusikia kwamba natoka na mwanamke fulani. Huyo mwanamke ambaye alikuja kusikia natoka naye, kabla ya kudhibitisha, kuna siku nilikuwa naye geto mchumba, nilikuwa nimetulia naye geto. Sasa huyu mwingine ambaye alisikia natoka naye, kweli nilikuwa nimemtongoza huyu mwingine tena, huyo ni watatu. Hiyo siku nipo naye geto huyu mchumba, yule mwingine akapata taarifa. Maana kwao ni unatoka kijiji cha pili, unatoka kijiji cha kwanza cha pili unakuja maskani. Kwa kama ametoka kijiji chao cha pili kaja maskani, ambapo hapo maskani mtaani hapo hapo kuna mchumba natoka naye, ushaelewa?
Wanne.
Watatu huyo.
Watatu.
Sasa huyo akawa amesikia kuna watu waliona mazingira ni mchumba na za mageto, akaenda akamfikishia taarifa, bana 1 2 3 pale hivyo tumemwona mshikaji wako anaingia na mchumba fulani mazingira ya geto. Nakumbuka ilikuwa siku ya Jumamosi. Ijumaa tulitoka shule, Jumamosi yake mchumba nimwambia aje, akaja kweli. Nilipotoka pale mwanangu, wakaja madirishani, mchumba kaja na mdogo wake, upiga zishavagi pale kama lote, toka toka, we nani?
Dirishani.
Dirishani mwanangu. Toka nje. Sasa nikajua hao kina nani, nikaamua ni act sauti, nikaamua kama niigize, nikamwambia bana mimi mtu fulani.
Ambaye ni jamaa wako.
Bana mimi mtu fulani. Mbia hamna wewe mtu fulani, wewe Omari unajifanya wewe mtu fulani, wewe si. Nikamwambia mimi mtu fulani bana. Ushaelewa? Hiyo ndio ikawa sababu. Kwa sababu huyu nilikuwa naye ndani alikuwa akiniulizia bwana unatoka na mtu fulani, namkatalia, unatoka na huyu namkatalia. Sasa nilipokuja kuona mpaka mchumba kaja madirishani. Kaja kuamini kabisa da mshikaji anatoka naye huyu. Ushaelewa? Kwa hiyo nikaja kwa sababu nikajaga kuachana naye huyo hapo.
Ina maana hapo wakati anagonga madirishani wakati wewe ushalala naye au ilikuwa bado?
Sasa mwanangu, kwa mwanaume si unajua ukiwa mwanaume lijali mazingira kama huwezi kumwacha mtu salama. Nikashamaliza show nini kila kitu. Ndio ile mchumba akatokea madirishani, wanaanza kuleta vagi nini, wanagonga gonga madirisha, tokeni mara mlangoni. Nikaona da hawa hapa watanijazia watu, ushaelewa? Nikaamua nifanye mpango.
Nikamcheki mshikaji wangu aje awatoe.